Tarumbeta ya mwana itakapolia milele itakapopambazuka.
Baba na mama, Bwana Yesu awaita.
Vicky Brilliance.
Hi ladies and gentlemen, guys, wachani tuongelelee Father Alois Cheruiyot Bett mwenye ameuliwa kule Nandi County, Cheplasgei Village. I'm very sure wengi wenu mumeona huyu father, na before tuende mbali, ona wimbo yenye aliimba.
Tarumbeta ya mwana itakapolia milele itakapopambazuka, nao watu watakapokusanyika majina yaitwa Polo niweko, majina yaitwa Polo, majina yaitwa Polo, majina yaitwa Polo, majina yaitwa Polo niweko.
Yeah, mmesikia hiyo wimbo guys. Yani this man, he was full of life. Alikuwa amebadilisha kule Cheplasgei Village kule Nandi County. Yaani huyu father guys alikuwa anapeleka watu shule, anapea watu machakula, anaingia huko ndani yani hey. But unfortunately he was killed by bandits. Bandits ni wale watu wanaiba mang'ombe za watu. Lakini swali langu ni walimuua kwani yeye ako na ng'ombe? Juu mkituambia ati father aliuliwa na wezi wa mifugo, sisi hatutaitikia. Tena alikuwa ametumwa huko kufanya kazi. Lakini guys, wacheni niwaambie ukweli, huyu father ameuliwa kwa sababu alikuwa anabadilisha maisha ya watu, na ni kama kuna siri zito alijua na ikaonekana asipoangaliwa hiyo siri ataifichua, na that's why mnaona aliuliwa. Hamwezi kuja kuniambia hapa ati aliuliwa tu na wezi, au ni watu they have been hunting him. Juu wakati ambao alipost tu akasema ako milima, ako kwa mlima kwa maombi, that is the day. Hii nguo yenye mnaona amevaa ya black, hiyo nguo ndio yenye aliuliwa nayo hiyo siku tu. Imagine alipost akasema niko hapo mlimani naomba. Imagine that father aliuliwa na a bottle of water, a holy rosary, and he was holding a Bible. Sijui kama mmeona hiyo video, walimshoot hapa, wakamshoot hapa, wakamshoot kichwa. Lakini kama wewe ni mjanja utajua mwenye alimuua na utajua kwa nini, sababu iko hapo. Hata mtoto mdogo nikimsimamisha hapa ataniambia kila kitu. Watu si wajinga. The other day tumeona ule priest mwenye ameuliwa huko juu alihost Gachagua. Sasa mumetupeleka moja kwa moja mpaka Nandi County. Kwa sababu yani munaua father mwenye ako anointed, mwenye alichaguliwa na Mungu, munamumaliza tu, munamumaliza tu na hajakosea mtu. Yani nyinyi munalipwa.
Na huyo baba yenu muende mukamalize father, innocent father mwenye hajafanya kitu. Unaenda unaambiwa enda umumalize na ukujie mamilioni ya pesa. My friend, let me tell you something. In the next 150 years coming, whoever is responsible kwa kuua huyu Father Alois Cheruiyot, in the next 150 years to come, huyo mtu mwenye amemuua atakuwa amekufa pia yeye, na atakufa kifo kibaya. Hata anaweza shikwa na maugonjwa, hiyo maugonjwa imukule pesa, ikule mpaka kila kitu kwa hiyo familia yao, na at the end of the day akufe. May whoever is concerned die a painful death. How dare are you? Huyu father hajakukosea. Wewe na akili zako unatuma uende ukamutambarize. Eh? By the way, mamake anaitwa Eunice na babake anaitwa Joseph. My sincere condolences to the parents, to the siblings, and also to the friends, and also to the colleagues. Yani this father, yani Father Alois Cheruiyot, he was just killed because of his service to humanity. Like he was just killed because he used to give back to community. Yani a humble servant of God. Yani these killers, guys, according to me, I can say they crossed a cut line. Like, eish, we. Anyway, Mungu awasamee tu kwa sababu amujui chenye mlifanya. Huyu father huko sio kwao. Hapo hana ng'ombe. Yeye ile kitu yenye anataka ametumwa na Mungu. Vile sisi wote wenye tuko dunia hii, sisi wote ni kondoo wa Mungu na Mungu ndio anatulisha. Yani, hey. Yani God is our shepherd. Na ndio maana unasikianga kale kamsemo kanasemanga, God is my shepherd, I shall not want. Yani you are going to unalive someone. Yani, hey, Wakenya tunaelekea wapi? Kama saa hii au ni mapriest wanamalizwa hivi, what about the common mwananchi? 2027, my friend, tutakuwa wapi? Eh? Huyu father, what did he do to deserve all this? Just kusaidia tu watu wa Nandi County? Kuwasaidia tu ndio iliwafanya mumfanyie hivyo. Eh? Yani may you be punished. Guys, huyu father alikuwa mzuri, alikuwa mtu wa watu, alikuwa na socialite na kila mtu, si watoto, si wazee, si wamama wenye wamejifungua, si wale wajawazito. Yani ukiwa na stress, unajua huko kuna njaa. Like huko kuna njaa, watu unapata mifupa mikavu kwa barabara, huko kwa vicheka, watu wanakufia huko kwa vicheka juu ya njaa. Na vile huyu pastor, vile huyu Father Alois ameenda huko, alikuwa ana supply machakula, anachukua watu anawapeleka shule, anachukua wale wamama wenye wanazalia home anawapeleka hosi, anaenda anawalipia mabills. Anaenda anatoa watu wenye washakwama huko kwa hizo mahospitali, anawatoa. Yani ni kama alikuwa president huyu father. He was a man of people, let me tell you something. But leo hii, my friend, ndio maana nawaambia whatever you can do, do it right now because tomorrow is not promised. Like mtu leo ako hai, kesho unampata ako mkufi. Ati we are typing rest in peace to Father Alois Cheruiyot, na jana tu ndio hizi nguo za black zenye amevaa ndio tu ameuliwa kama ame. Eish, what a painful death. Tunaelekea wapi sisi kama Wakenya? Na wacheni tumalizie hapo, lakini kila mtu atamke neno moja kuhusu wenye waliua Father Alois Cheruiyot. Tupatane next video guys.